La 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 la, mwana utulie. La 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 la, mwana utulie. La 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 la, mwana utulie. La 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 la, mwana utulie. La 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 la.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wapenzi watazamaji, kwanza kabisa tungependa kutoa mkono wa pole, mkono wa taazia kwa Waislamu wote ulimwenguni kutokana na msiba mzito uliotufika katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, mwezi wa kwanza kabisa katika kalenda ya Kiislamu, lakini kwa masikitiko makubwa unaingia ukiwa umetuweka katika hali ya majonzi, ukiwa umetuweka katika hali ya huzuni. Katika dakika chache hizi tutajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kunufaika na ujumbe aliotuachia huyu ambaye sisi tunamhuzunikia katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, naye si mwinginewe isipokuwa ni al-Imamu al-Hussein ibn Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa sababu thaura nzima ya al-Imamu al-Hussein, kutoka kwa al-Imamu al-Hussein, kuuawa kwa al-Imamu al-Hussein, ndani yake kulikuwa na mafunzo ambayo yeye mwenyewe tangia anaianza ile harakati kuelekea Karbala alikuwa akinadi ya kwamba kuna mambo ambayo yeye anakwenda kuyasimamia, kuna mambo ambayo anataka kuufundisha umma wa Kiislamu. Ni mambo gani? Ni harakati zipi ambazo al-Imamu al-Hussein anataka na sisi tuzisimamie katika maisha yetu? Haya yote ndiyo mafunzo ambayo tunaweza kuyazungumzia kuhusiana na tukio zima la Karbala. Lakini kwa sisi siku hii ya leo insha Allah tutajaribu kuangalia al-Imamu al-Hussein. Moja ya mafunzo ambayo alikuwa anataka kutufundisha ni funzo la kwamba mwanadamu anatakiwa awe huru, mwanadamu anatakiwa asiwe ni mtumwa wa kitu kinginecho. Sasa maana ya uhuru ni uhuru gani ambao al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam alikuwa akiutaka kwetu sisi? Insha Allah tutajaribu kuangalia kwa pamoja. Katika maneno yake matukufu al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam ni pale ambapo al-Imamu al-Hussein alikuwa akilihutubia lile jeshi ambalo limekuja kusimama dhidi yake, akiwaambia ya kwamba in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ad fakunu ahraran fi dunyakum, ya kwamba ikiwa nyinyi watu hamna dini, ikiwa nyinyi watu hamuogopi siku ya malipo na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakunu ahraran fi dunyakum, basi kuweni huru katika dunia yenu. Haya ni maneno mashuhuri sana ambayo yamepokelewa katika vitabu kadha wa kadha yenye kuashiria ya kwamba al-Imamu al-Hussein, moja ya mambo ambayo alitaka kuyasimamia ni jambo zima la uhuru, ni jambo zima la kumkomboa mwanadamu kutoka katika nini? Kutoka katika utumwa. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuyafahamu katika maneno haya.
Kwanza kabisa, uhuru ni nini? Ili tutakapokwenda kuzungumzia ya kwamba mwanadamu anatakiwa awe huru, tutambue kabisa kwamba Al-Imamu Al-Hussein alikuwa analenga jambo fulani. Tukirejea katika vitabu vya lugha, tunaambiwa ya kwamba al-hurriya ama uhuru ni kinyume cha utumwa, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa huru, yani si nini? Si mtumwa. Na ukirejea katika asili kabisa, ukirejea ndani zaidi, utakuta ya kwamba neno al-hur linamaanisha nini? Linamaanisha ule mchanga au changalawe ambayo haijachanganyika na kitu ndani yake. Tutakuwa tumetembea maeneo ya fukweni, tutakuwa tumetembea maeneo mbalimbali ya nchi kavu, tukakutana na mchanga ambao ni safi, mchanga ambao haujachanganyika na kitu kinginecho kisichokuwa ule mchanga wenyewe. Kwenye asili ya ndani kabisa ya lugha wanatuambia ule mchanga ambao ni khalis wanauita ni nini? Ni huru. Hivyo hapa tunatoka na maana ya kwamba neno huru tunamaanisha kitu ambacho hakijachanganyika na kitu kingine ambacho si katika dhati yake. Na tukiichukua maana hii tukiileta kwa mwanadamu, pamoja na kuangalia maana ambayo ni pana zaidi, tunafikia katika natija ya kwamba huru ama uhuru ama mwanadamu ambaye ni huru ni yule ambaye amesifika na sifa mutlaq za kibinadamu na za kiroho. Tutakuja tutaelezea kwa upana zaidi kwa sababu gani tunasema sifa ya kibinadamu na sifa ya kiroho. Kwa hivyo tumeshatambua ya kwamba uhuru kama uhuru kwa maana ambayo ni pana zaidi ni kwamba mwanadamu asifike na zile sifa zote ambazo zitamsimamisha yeye kama mwanadamu hapa duniani kwanza, alafu pia aje asifike na sifa ambazo tunaziita ni sifa za kimaanawia. Yaani mwanadamu pamoja na kwamba kujipamba na sifa za kimaumbile ya nje, akajiona kwamba yeye ni huru kwa maumbile ya nje, bado vile vile anatakiwa awe huru kiroho, awe huru kimaanawia. Tutakuja tuone ni namna gani mwanadamu anakuwa huru kiroho. Hii ni maana ya uhuru. Hii ni kuhusiana na neno zima uhuru. Lakini sasa tunaporejea katika maneno ya Al-Imamu Al-Hussein, ni lazima tutambue ya kwamba Al-Imamu Al-Hussein alikuwa anakusudia uhuru wa aina gani. Kwa maana tumeona ya kwamba kumbe uhuru unaweza ukawa ni amun na vile vile unaweza ukawa ni nini? Unaweza ukawa ni khasun, yani tukauwekea kaidi ya kwamba ni uhuru katika jambo fulani ama ni uhuru katika nyanja fulani. Je, Al-Imamu Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam alikuwa anakusudia uhuru wa aina gani? Al-Imamu Al-Hussein alikuwa anatutaka sisi tuwe na uhuru upi ambao amesimama katika viwanja vya Karbala anawalingania wale watu waliokuwa wanampiga vita, lakini kwetu sisi inakuwa ni funzo. Ili kuweza kutambua hilo, insha Allah na kusihi uungane nami katika nafasi nyingine tukijaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.